Wachezaji wa timu ya Moite FC kutoka eneo la Moite wadi ya Loiyangalani wamelalamikia kutelekezwa na waandaaji wa kombe la Rasso Cup na ambalo liliandaliwa katika eneo la Loiyangalani na kukamilika mnamo tarehe 7 mwezi huu wa Disemba. Kwa mjibu wa George Tira na ambaye ni mmoja wa viongozi wa kikosi hicho, amesema kuwa wachezaji hao wameachwa hoi licha ya makubaliano na waandaaji wa michuano hiyo kwamba wangeshughulikiwa na vyakula wakati wa michuano sawa na mbinu za usafiri za kufika kushiriki na vilevile kurejea eneo la Moite baada ya michuano hiyo kukamilika. Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani kwa njia ya kipekee, Etira amesema kuwa wachezaji hao na ambao wengine wao ni wa chini ya umri wa miaka 18 wamekuwa wakihangaika bila chakula, maji na hata mahala pa kulala kwa muda wa wiki moja na nusu sasa, huku kukiwa hakuna matumaini ya kupata msaada kutoka kwa waandaaji wa michuano hiyo Damaris Kewapa pamoja na mbunge wa Saku Dido Ali Rasso.
Hawa vijana wanapokuwa pale Loiyangalani, kuna wengi ambao hawana relatives pale. So kama kuna mtu ako na auntie uncle hapo, tunagawa, mtu mmoja anachukua kama tano nane, ukipatiwa sahani moja mnakula mkiwa watu sita. Changamoto kama hizo. Hata mambo ya mtu anapogonjeka, najua hii ni mambo inaeleweka, ni gharama kubwa sana. Chakula hawapati. Asubuhi mtoto anatembea anazunguka hii town yote, baadaye jioni hajui hata pa kulala. Unaona? So ligi iliorganiziwa tu, lakini hakuna mikakati iliyowekwa. Watoto wanataabika, wanapanga saizi kutoka miguu. Sasa mtu aondoke Loiyangalani 110 kilometers to Moite, anabeba maji peke yake, hana hata ya kununua mandazi ya kubeba kula kwa njia, na akisimia ama ave njiani, ni nani atajibika? Wale ambayo waliorganize hii ligi. Kama basi Damaris anaona kura yake peke yake itamtosha mtu ambaye yeye anauza hiyo manifesto yake kwetu, basi atuambie, lakini hatutamwacha hata ikiwa hivyo, aende alete pesa za mfuko yake, kwa sababu alituita aturejeshe male Moite, la sivyo kitu chochote kikitendekea watoto, yeye na Rasso washughulikie.
Aidha, Etira amelalama kwamba hata licha kutumia fedha zao kusafiri hadi Loiyangalani, waandalizi wa michuano hiyo wakiongozwa na Damaris Kewapa wamelinda kurejesha fedha hizo.
Damaris ambaye alikuwa anazungumza na Mheshimiwa Rasso akasema kwamba ameweka mikakati kuhakikishia kwamba hakuna tatizo ambao watoto wanakumbana pale Loiyangalani. Lakini sisi tumeshangaa, Damaris yeye alitamka akasema gari yenyewe ya kuwarudisha watoto iko imewekwa kwenye mikakati. Pesa ambazo hawa vijana ya mifuko yao ambayo wametumia shilingi karibu 18,000 alisema itatolewa. Lakini asubuhi baada ya ligi kuisha tunashangaa wanaambia watoto kwamba hizo pesa hazipo, mambo ya Moite imelala hivyo. Tafadhali Mheshimiwa Rasso, kama unatusikia, tuona watu wako ndio mliorganize hii ligi na vijana wetu wakuje wacheze, na sasa wanahangaika Loiyangalani. Tunapoongea hivi hao watoto wanapanga kutembea kwa miguu kutoka Loiyangalani hadi Moite, na insecurity sasa iko area ya Moite. Ikifanyikia kitu chochote nani atalaumiwa? Tunaomba kama timu ya Moite tushughulikiwe vilivyo. Damaris ndo amezungumza na sisi akasema tuje, yeye ndo alikuwa head of the committee, so kama kuna pesa iliallocatiwa yeye anajua zilienda wapi. How comes a league is being organized and the referees are being paid more than a team? Team inapata 7,000, referee anapata kitu kama 15,000. Committee ambayo iliorganize hii ligi pamoja na wale ambao waliita hii ligi washughulikia masuala ya vijana ya Moite.
Vile vile Etira amefichua kwamba walioshinda katika nafasi mbalimbali za michuano hiyo hawakupokea zawadi zao kama walivyoahidiwa.
Kiongozi yeyote ambaye ananuia kupanga ama mtu yeyote mwenye akona mapendekezo ya kukuza talanta ya vijana wa Loiyangalani anahitaji pia kuwaita vijana wa Moite pale Loiyangalani washiriki. Ni vizuri kukuza talanta na kuwaweka vijana katika hiyo hali ya kufanya wakae kando na mihadarati ama mambo mengine mabaya. Mapendekezo yangu ni haya: unapopanga ligi, usipange ligi uone tu ligi ni kitu ya mzaa. Weka mikakati, weka resources ya kutosha, hata timu ambazo zinatoka nje, kama jinsi ambavyo KDF inafanya. KDF inajipanga, inaweka mikakati, chakula, hatusikii mambo yoyote mpaka sare. Hata yule ambayo anakuwa wa mwisho anapewa kitu. Mimi ninashangaa hii ligi imepangwa, ameparticipate, hajapata uniform, hajapata kiatu, hajapata hata shilingi 1,000. Hiyo ni kukuza talanta. Na zawadi number 1 peke yake, na mtu ameingia ligi kwa from A to Z ametoka tu hivyo.
Kuhusiana na swala la vilabu vya eneo la Loiyangalani kutotambuliwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini FKF, Etira amewataka manahodha kuhakikisha kwamba wamejisajili na shirikisho hilo ili kusaidia vijana kuweza kupiga hatua kitaaluma.
Loiyangalani youth tuamke. Committees ambazo zinaendesha shughuli za Loiyangalani as we speak, those people are biased, they are operating under high level of opaqueness, so they should come out and speak loudly. Committee hii ndio inapatikana kwa relief food, committee ndio inapatikana katika nyanja zote, so monopoly inatuhinda sisi kuenjoy some privileges. Wale wa Loiyangalani United wa register club ya Loiyangalani kwa county, tuwe na representation. Zile zingine pia ambazo ziko hapo specific clubs za Loiyangalani, watu wachangamke na management iende mbele kama zile zingine, na vijana wetu wataweza kukuza talanta zao, tujulikane kila mahali.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.